Wito huo umetolewa na jeshi hilo kitengo cha kudhibiti makosa ya kimtandao yani cybercrime, wakati wakitoa elimu kwa wanafunzi na watumishi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kuhusu matumizi sahihi ya mtandao. Mtaalamu kutoka kitengo cha makosa ya kimtandao Koplo wa polisi Ayubu Kaniki amesema kuwa watumiaji wanapaswa kuzifahamu sheria za mtandao kwa kuwa sasa dunia ipo katika kipindi cha utandawazi.
Tuliweza kutoa elimu inahusiana na sheria za makosa ya mtandao, ambao makosa hayo waliweza kujifunza wanafunzi, na tunashukuru sana uongozi kama uongozi jinsi gani matumizi wanafunzi wanatakiwa wayafanye, kwa sababu dunia ya sasa ni dunia ambayo tuko kwenye utandawazi na teknolojia. Kwa hiyo teknolojia yetu inaongozwa na masuala pia ya social media. Kwa hiyo wanafunzi tumefurahi wamepata huo wito na elimu ya kutosha kuhusiana na masuala hayo ya makosa ya mtandao.
Ukatili wa mitandaoni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia umetajwa kushika kasi, hivyo wanafunzi hao wametakiwa kuwa na utambuzi na kuchukua tahadhari juu ya ukatili huo.
Ni jadi yetu sisi kama dawati la jinsia na watoto kufikia hasa maeneo yenye mkusanyiko wa watu kwa wingi, hususan vyuo. Vyuo vina wanafunzi, tukiangalia kwa sasa wanafunzi bado ni wadogo, wanahitaji kupewa elimu, wanahitaji kufahamishwa mambo mengi. Wapo wanafunzi wametoka huko walikotoka, wanakuja chuoni kuamua kuyabadilisha maisha yao kwa dakika moja, kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwaelekeza na kuwaelezea kwamba wanatakiwa wajue ni nini ambacho wanatakiwa kufanya pindi ambapo wanapokuwa mavyuoni, na wanatakiwa wajilinde zaidi na masuala ya ukatili wa mitandaoni au unyanyasaji wa mitandaoni, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo wanafunzi wanajikuta wanaingia kwenye mkumbo huu na kuweza kuharibu karia zao au kuharibu maisha yao kwa ujumla.
Aidha, serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUMSO kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Vyuo imelishukuru Jeshi la Polisi huku wakiomba kuwepo mwendelezo wa semina mbalimbali zinazohusiana na ulinzi na usalama.
Tunashukuru sana ushirikiano ambao umeonyeshwa na Jeshi la Polisi kwa kueleza mambo mbalimbali ambayo yanahusisha matumizi sahihi ya mtandao wa kijamii. Tukiwa kama serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, hatuwezi tukaishia hapa. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu mbalimbali ambazo zitakuwa zinawasaidia katika maisha yao wawapo chuoni, hata watakapomaliza masomo yao kwenda nje ya maisha ya Muslim University of Morogoro wapate elimu ya kutosha.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Abdul Hamidu Shabani, Mahaasin TV.